DsInTheMorning. Hello, good morning. Karibu sana DsInTheMorning. Mimi naitwa Vance tu na nipo ready ku drop na story zote kale ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania. Be ready, au sio? Bana, story ya kwanza leo inaanza barani Afrika na hii tunaangalia kule Sudani Kusini. Serikali kule Sudani Kusini imetaja moja kati ya issue ambayo imefurahisha watu wengi kinoma noma. So kama una ratiba kwenda kule Sudani Kusini na unatamani kushukia hotelini, itabidi uwe na cheti cha ndoa kama unataka kushuka na mwanamke yoyote katika hoteli yoyote kule Sudani Kusini. So hii ni moja kati ya mchongo mkubwa ambao serikali imeamua kuannounce kwa public kwamba bana, ukienda guest house ama ukienda hoteli yoyote na unatamani kupumzika ukiwa na mpenzi wako, sasa unachotakiwa kufanya mbali na kiingilio, yani ile pesa ambayo unalipa kwa sababu ya malipo ya hotel, unatakiwa kufanya jambo moja muhimu sana, kuwa na cheti cha ndoa.
Go there and help the young ones. Again, we pass a resolution that we need to introduce, especially in the hotels, if somebody coming to hotel with girl or women, he must produce the marriage certificate. This is what we are going to introduce. And we already passed it, and we want to pass this one to national government so that became a law.
Stori ya pili leo hii kwenye DsInTheMorning ni kwamba kulikuwa kuna taarifa kuhusiana na rais wa Jamhuri ya Watu wa Kenya kule anaitwa Uhuru Kenyatta, au sio? Wakenya wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kama Twitter kuuliza maswali kuhusiana na hali ya rais wao, yani Uhuru Kenyatta. Lakini Kenyatta kwa taarifa za awali inadai kwamba aliondoka nchini humo Aprili 23 kukutana na rais wa China, na hata hivyo hakuna taarifa za kurudi kwake, na inasemekana kwamba alirudi kimya kimya na kutokuonekana hadharani. Rais Kenyatta amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kule nchini Kenya, ni +254, au sio? Msemaji wa Ikulu ambaye anafahamika kama Kanze Dena amewajibu Wakenya waliokuwa wanamuulizia Rais Kenyatta kwamba yuko wapi right now. Wamesema kiongozi huyo yupo ofisini na anaendelea na majukumu yake kama kawaida. Wasanii pamoja na watu maarufu wengi wengi sana kule nchini Kenya na wenyewe walitumia mitandao ya kijamii kupaza sauti kwamba yuko wapi rais wao Uhuru Kenyatta. So ku clear it out, Kanze Dena amekuja front na kusema kwamba Uhuru Kenyatta yupo ofisini sahihi na anachapa kazi kama kawa. Juzi ilikuwa ni siku ya kina mama duniani, yani siku ya mama duniani, au sio? Sasa kuna watu wengi walipewa zawadi sana, superstars kibao walionyesha mama zao, lakini zawadi zilienda kwa wachache. Sasa Cardi B alisherehekea siku ya mama duniani vizuri kwa kupata zawadi lukuki kutoka kwa mume wake ambaye ni Offset. Cardi B alishindwa kujizuia kwa mwaka huu 2019. Inawezekana story hii inaweza kuwa imemchukua kinoma kwenye feelings zake na kurudi kwenye mitandao ya kijamii na kushare na mashabiki namna gani alivyoipokea siku ya mama duniani. So unaambiwa kwamba Offset alizama shopping na kufanya shopping kubwa sana ambayo ina thamani yake ni kama milioni 27 pesa kitanzania, yani dola 12,000, na akiamua kutingisha siku hiyo kwa Cardi B na kuposti kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni jinsi gani amefurahishwa na ambacho amekifanya Offset ambaye ni mume wake. Na kwenye video hii ambayo nakupitia kupitia DsInTheMorning utaona the way Cardi B amemsifia sana Offset na kumuita best husband ever.
I'm not saying I got the best husband ever, but I really got the best husband ever. Thank you, babe. I love you. Bringing my baby. Hi, Nana. Ah! And my Birkins. Ooh, bitch. Ew, thank you so much. Hey, take that out your mouth. Ah, bro, I feel like the luckiest person in the fucking world. Look what I wake up to, bro. My birthday. Shit. Now I got to go all ham for this nigga for Father's Day. Shit, I can't give him nothing cheap or anything. I got to go hard. Look at my breakfast. Look at my breakfast. I can't. I want to cry. I'm so emotional. I love him. Oh my gosh.
Mwaka 2019, story nyingine kubwa leo kupitia DsInTheMorning, nataka nikujuze kwamba Lil Uzi Vert amekuwa ni moja kati ya rapper ambao ni hustlers na wanatafuta sana mpunga kwa mwaka huu 2019 na ana mwendelezo mzuri kinoma, au sio? Jamaa ameweka wazi kwamba tayari albamu yake imekamilika mwaka huu 2019 na saa yoyote ile ataamua kuidondosha kwa mashabiki zake, na amesema sasa yuko kwenye hatua za mwisho kabisa za kukamilisha ngoma ya mwisho ya albamu hiyo, lakini details muhimu kama albamu itakuwa na ngoma ngapi, amemshirikisha nani na nani bado hajatuambia.
Wakati Manchester City ndo washindi wa EPL mwaka huu 2019 wakiwaacha Liverpool pamoja na vinara wengine kule England. Nataka nikuambie mchezaji wa zamani wa Man City Yaya Toure amekanusha taarifa za kustaafu kucheza soka huku akiweka wazi kwamba bado ana miaka kadhaa ya kuendelea kucheza soka. Juma iliyopita Mei 10, meneja wa mchezaji huyo Dimitri Seluk alitangaza kwamba nyota huyo wa Ivory Coast amestaafu soka. So nikufahamishe kwamba tu Yaya Toure hajacheza mchezo wowote tangu alipovunja mkataba wake na Olympiacos Disemba 2018. Kumekuwa kuna mkanganyiko kuhusiana na maisha yangu na baadaye nitaweka wazi kuhusiana na swala hili, lakini napenda kusema bado niko kwenye mpira na natamani mpira wa ushindani, alisema Yaya Toure. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram kama Dozen Selection. DsInTheMorning.